Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Hakika hakika kuwa unachotaka. Hii ni Habari Clouds. Mimi ni Godfrey Kusolwa, karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Haya, tuanzie ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo Rais Dr. John Pombe Magufuli ameeleza kutokuwepo kwa maelewano baina ya wakandarasi, wahandisi, wabunifu na wakadiriaji majenzi kumesababisha baadhi ya miradi kutotekelezwa kwa ufanisi, huku wakandarasi wazawa wakishindwa kupata tenda za miradi mikubwa. Mwenzetu Ntibashima Edward amehudhuria mkutano huo baina ya rais na wadau hao, na taarifa yake inasomwa kwako na Jacqueline Kombe.
Sekta ya ujenzi nchini kwa mwaka 2018 inaelezwa kushika nafasi ya pili katika kuchangia pato la taifa kwa asilimia 13. Sekta hiyo imetanguliwa na sekta ya kilimo ambayo inaelezwa kuongoza katika kuchangia pato hilo kwa asilimia 28.2. Pamoja na sekta ya ujenzi kushika nafasi ya pili katika kuchangia pato la taifa, wanaofanikisha ufanisi wa sekta hiyo wanaelezwa kuwa hawana maelewano baina yao.
Ni lazima sisi wote wadau wa sekta hii ya ujenzi tufike mahali tujitafakari sisi wenyewe, sisi serikalini na ninyi wadau, ili zile challenge zinazotukabili tuweze kuzitatua kwa pamoja. Saa nyingine tumelalamika mno na saa nyingine tunatupiana mizigo, ni huku, hawa nao wanasema ni huku. Sasa ifike mahali tutafute solution.
Kuhusiana na wakandarasi, wahandisi, wabunifu na wakadiriaji majenzi waliofutwa, hili ndilo agizo la Rais Magufuli.
Nitoe rai pia kwa bodi hizi tatu kuongeza ukali zaidi kwa wataalamu na kampuni zinazokiuka masharti au kwenda kinyume cha maadili ya fani zao. Nimeshukuru hapa mmechukua hatua za kuwafukuza na kunini, lakini unaweza ukamfukuza leo, ilikuwa kampuni B, kesho anakwenda anafungua kampuni C, wakurugenzi ni wale wale, ameharibu huku, anakwenda kufanya hivyo hivyo.
Na hii ndiyo idadi ya wahandisi, wakandarasi, wabunifu na wakadiriaji majenzi waliofutwa mpaka sasa.
Mpaka sasa bodi zimewafutia usajili wabunifu majengo na makadiriaji majenzi 117, makampuni ya ushauri wa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi 47, makandarasi 4558, wahandisi 450 na kampuni za ushauri wa kihandisi 87.
Tuna vivuko 30 hadi sasa na vinne vinajengwa. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa reli Tazara tuna kilomita 1860. Reli ya kati mita gauge tuna kilomita 2543.
Hayo yote yamejiri wakati wa ufunguzi wa mkutano wa mashauriano baina ya Bodi ya Usajili wa Wahandisi ERB, Bodi ya Usajili wa Wakandarasi CRD na Bodi ya Usajili wa Ubunifu Majengo na Ukadiriaji Majenzi AQRB jijini Dar es Salaam.
Haya, sekta ya ujenzi hiyo ambayo hadi takwimu za taifa ikishika nafasi ya pili katika uchangiaji wa pato la taifa, ukiacha ile sekta ya kilimo iliajiri wengi zaidi wa Tanzania. Hebu tuangalie Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla amesema endapo atamkuta mtu yoyote porini anafanya shughuli za kuwinda na kuua wanyamapori ambao ni vivutio vya taifa kama twiga, na yeye atamuua mtu huyo hapo hapo. Waziri Kigwangalla ametoa kauli hiyo mara baada ya kumkamata mfanyabiashara mmoja akiwa na vipande zaidi ya 300 vya meno ya tembo katika eneo la Chamazi jijini Dar es Salaam.
Nilipata video moja ya Wamang'ati Wakiua tembo kwa mikuki hapa eneo la Wamimbiki inasikitisha sana. Mi huwa napenda kuweka kwenye social media, lakini hiyo niliona haina hadhi ya kuwekwa kwenye social media. Tuliwakamata, lakini tunafahamu kuna baadhi ya watu wanavamia maeneo ya hifadhi, wanafanya uhalifu wa namna hiyo, nao wakome, kwa sababu tutawakamata kama ambavyo tumekuwa tukiwakamata wengine. Hizi ni changamoto ambazo zilikuwa zimesalia katika eneo hili.
Katika hatua nyingine, Waziri Kigwangalla akawataja baadhi ya watumishi wa serikali ambao wanashikiliwa kwa kukosa uaminifu na kujihusisha kwenye biashara hiyo ya ujangili.
Na kama wewe ni mtumishi wa serikali upo katika vikosi vyetu, tunakuarifu pia wenzako ambao wanafanya hizo shughuli tumewakamata. Nitakutajieni hapa. Raymond Shaw wa TAWA yuko chini ya ulinzi. Emmanuel Singano wa TAWA tumemkamata. Salim Bagi tumemkamata wa TAWA. Fortunatus Sospita Mhalila ambaye ni wakili wa serikali alikuwa akifanya kazi Arusha, naye tumemkamata. Kwa kushirikiana na hii mitandao ya uhalifu na kuharibu ushahidi na pengine kuharibu mwenendo wa kesi, wote hawa tunawakamata.
Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Hem, tuangazie sekta hii ya utalii nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati hayo yakitokea hapa nchini, ukiwa ni mwendelezo wa taarifa kuhusu masoko ya bidhaa za wanyamapori nchini Thailand. Tunaelezwa kutokana na imani na tamaduni za watu wa bara la Asia kutumia bidhaa hizo, idadi ya watu wanaotumia bidhaa za wanyamapori haswa nchini Uchina, Thailand na Vietnam ni kubwa kuweza kuendesha masoko ya bidhaa za wanyamapori katika mataifa hayo. Sofia Kesi aliyekuwa nchini humo ameandaa taarifa inayosomwa na Jacqueline Kombe.
Hitaji la bidhaa haramu za wanyamapori huko Asia sio tu hupelekea idadi ya wanyamapori kupungua katika nchi hizo, lakini kote ulimwenguni. Biashara hii inaelezwa kuwa na thamani ya karibu dola bilioni 23 kwa mwaka. Inatajwa kuwa ni biashara ya nne iliyo haramu kimataifa baada ya dawa za kulevya, fedha bandia na usafirishaji wa binadamu. Afisa maliasili wa kitengo cha uhalifu wa mazingira Royal Thai Polisi anaeleza.
Sisi tunazingatia biashara haramu ya mifupa ya chui milia, ingawa kuna kiasi cha mifupa ya chui milia huingia kutoka Afrika kwa kiasi kikubwa, lakini pia tunazingatia maisha ya kakakuona ambao wanatoka Afrika na Indonesia. Thailand na polisi wa kitengo cha maliasili na mazingira wamekuwa wakifuatilia.
Akaeleza kuhusu kampeni na fedha nyingi zinazotumiwa katika mapambano dhidi ya biashara haramu ambavyo imesaidia katika mapambano dhidi ya matumizi ya bidhaa hizo.
Talking about how we change behavior, we actually use
Kwa hiyo tukizungumzia namna ya kubadili tabia, tunatumia vyombo mbalimbali, washirika wetu kuwa mabalozi, kupeleka habari. Mfano kwa China tunaye mtu kama Yang Ming, Jack Chan, tunaye pia Prince William. Kwa Thailand tunatumia watu maarufu na Afrika pia.
local celebrities. In Africa, we use local celebrities.
Wakati Thailand ikitajwa kama njia kuu ya usafirishaji wa bidhaa zinazotokana na wanyamapori, nao wauzaji wamebadili mbinu ya uuzaji wa bidhaa hizo, ambapo sasa wanatumia zaidi mitandao ya kijamii, hali ambayo inatajwa kuwa ni changamoto nyingine kwenye mapambano hayo.
To engage communities, we try to work with those who can relate
Tunajaribu kuunganisha wananchi. Kwa mfano nchi ya Tanzania tunafanya kazi na viongozi wa dini ambao wamekuwa wakiambia wananchi msifanye uwindaji wa wanyamapori kwa sababu ni kuulibia taifa na sisi wenyewe, na kwamba utalii unaleta fedha nyingi nchini humo kuliko uwindaji, na bado tunataka kizazi kijacho waone tembo.
you want your future generations to be able to see elephants.
Lakini je, shirika la kimataifa la uhifadhi wa mazingira na wanyamapori WWF wamefanya nini katika kusaidia mapambano hayo? Huyu ni mkurugenzi wa uhifadhi wa WWF Arnold Sitompul.
Make sure that we have a proper communication with the tourist.
Tunahakikisha kwamba tuna mawasiliano mazuri na watalii na kampeni nyingi zinahitajika kufanywa, na hasa hasa kwa wanaofanya shughuli za kitalii. Kwa maofisa pia kwenye mipaka ya nchi waelewe kwamba kuruhusu kuingiza pembe za ndovu kutoka nje ya nchi ni kosa.
Bringing ivory to the country or outside of the country, it's illegal.
Asante Sofia Kesi. Tuangalie baadhi ya wabunge wametaka kuahirishwa kwa shughuli za bunge leo ili kujadili machafuko na mauaji ya raia weusi yanayotekelezwa na baadhi ya raia wa Afrika Kusini, jambo ambalo naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson amesema litatolewa maelekezo na serikali. Rachel Chizoza yuko bungeni.
Ni siku ya pili bunge limeingia la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kikubwa ambacho kimekuwa kikijadiliwa kwa maana ya kuombewa miongozo ndani ya bunge ni hali ya ukatili, unyanyasaji na mauaji ya watu weusi yanayoendelea huko Afrika Kusini. Na hilo limeibuka bungeni baada ya wabunge wengi kuomba miongozo ambayo imetolewa maelezo na naibu spika. Na nje ya bunge nimezungumza na baadhi ya wabunge wanaoeleza tu kwamba wao wanatazamaje swala hilo.
Mabunge ya nchi za Afrika yakae pamoja kupitia bunge la Afrika kuona ni jinsi gani wanaweza, na bahati mbaya sana hata makao makuu ya bunge la Afrika yako Afrika Kusini.
Niseme hiyo isitukatishe tamaa, kwa sababu inawezekana wale maadui waliotufanya siku zote tunashindwa kuishi kwa amani, tunashindwa kufanya shughuli zetu vizuri, bado wanatumia njia nyingine katika kutufarakanisha.
Pamoja na mauaji hayo yanayoendelea Afrika Kusini, bunge pia limepokea na kujadili muswada wa sheria ya serikali mtandao ambayo ina manufaa mengi kwa serikali na jamii kwa ujumla.
Itahusika zaidi na wananchi wanaweza kupata taarifa, lakini pia tunaenda kupunguza gharama kubwa za uendeshaji wa serikali.
Ili kurahisisha na kuratibu na kudhibiti mianya mbalimbali pia ya upotevu wa nyaraka pamoja na fedha za serikali.
Awali katika kipindi cha maswali na majibu limeibuka swala la ukatili wa kijinsia ambao umetajwa kushika hatamu katika siku za karibuni.
Ukiangalia trendi ya matukio yanaongezeka kwa kiasi kikubwa, matukio 13,457 mwaka 2018 yameongezeka kwa 1000, lakini ukienda mahakamani hukuti hizi kesi.
Asilimia zaidi ya 60 ya matukio haya yanafanywa na watu ambao wako karibu na familia, na tumekuwa tunapata changamoto kama serikali kuyafikisha na kuchukua hatua kwa wale wahusika, kwa sababu ndugu na jamaa wanakaa vikao vya familia, wanaamua kumalizana kwa kutozana faini.
Hayo ndiyo yaliyojiri katika mkutano huu wa 16 kikao chake cha pili hapa Dodoma. Tutaendelea kukujuza zaidi mambo yanayoendelea hapa Dodoma, ndani pamoja na nje ya bunge. Kutoka hapa mjini Dodoma, mimi ni Rachel Chizoza.
Asante Rachel, utaendelea kutuhabarisha basi yote yanayojiri kutoka viunga hivyo vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuangalie, umeshawahi kupewa elimu ya usafiri wa gari moshi au maarufu kwa jina la train? Sasa jeshi la polisi kupitia kikosi chake cha reli leo kimetoa elimu kwa abiria wanaotumia usafiri wa treni juu ya ukatili wa kijinsia pamoja na uhalifu unaofanywa na baadhi ya matapeli. Elimu hiyo imetolewa na SGT Michael eneo la Kamata Kariakoo jijini Dar es Salaam kabla abiria kuanza safari ya kuelekea mkoani Kigoma. Kama unavyotazama hapo katika picha, elimu ilikuwa ikiendelea. Kikubwa katika hatua nyingine, SGT Michael amewataka wanandoa pamoja na watu wengine wanaotumia usafiri huo kuacha kuwafanyia ukatili wa kijinsia wenza wao au watoto wao, huku akikemea vitendo vya wajawazito kusafirishwa huku wakiwa wamekaribia kujifungua na hivyo wengine kujifungulia ndani ya treni na kuweza kuwasababishia kupata madhara ya kiafya, ikiwemo yale matatizo ya kujifungua kwa mama wajawazito. Kwa hiyo elimu hii hapo itakufikia popote ulipo. Namleta sasa mwewe amepaa wapi leo rafiki yako na kaona nini? Utakuwa unamsubiri kwa hamu. Huyu hapa.
Kwa taswira, hili ni eneo hatari mno. Ila sasa kwa wakazi wa Goba Kinzudi, barabara ya kuelekea Majengo, daraja hili ni mkombozi kwao. Umaarufu wa daraja hili umeendelea kuongezeka. Hata hivyo, umaarufu wake hauji eti kwa sababu ni kubwa ama zuri, ila unashangaza kwa kuwa linabomoka huku likiwa ni jipya. Licha ya uoga alionao wahusika wanavuka kwa mazoea na hata wakasahau kuwa ipo siku daraja hili litasombwa na mafuriko. Wasichokijua wahusika ni kwamba daraja hili ambalo mkandarasi ameshakamilisha ujenzi wake, kingo zake zinaliwa pole pole. Hebu ona mnavyoziacha shughuli za uchimbaji wa mchanga zikiendelea hapo. Ina maana hamjui kama mnahatarisha uimara wa daraja hili? Wahusika niwaambie tu hapa hali ni tete, kwani kama hali ikiendelea kuwa hivi, mawasiliano ya barabara hii yatakatika. Sasa mwewe anachojiuliza ni kuwa mlimpaje mkandarasi wa daraja hili fedha zake ikiwa halijaimarishwa ipasavyo?
Kutoka eneo la Kinzudi huko Goba kuelekea Majengo kunako daraja hili jipya ambalo linaliwa na maji, mwewe amewaonesha, alafu huyo
Mwewe kacha neno moja tu, mvua zinakaribia, daraja liko hivyo. Haya, twende mapumziko mafupi. Hii ni Habari Clouds.
Hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.